Ningependa kufahamu, wewe ni mgeni hapa, Luigi amekuleta kama mke wake ama amekuleta kama mfanyakazi? Mwenzangu, kwani kipi kimekupata wewe? Yaani unanikurupua hata kukuona sija kuona sura yako vizuri, unakuja kuniuliza habari za Luigi. Luigi huyo kawa nani? Moyo useme kwamba akisimama moyo mwili hautodunda tena, ama shughuli haitofanyika ama kitu gani jamani? Kwani mimi nimekuja hapa nimeandikwa Luigi kwenye mwili wangu? Nyie mna shida gani kuwa ni wafanyakazi wa hapa? Mbona kama wavuta bangi vile? Hii mna uhakika kweli ofisi ama kibanda cha wauni? Mimi nilitaka tu kufahamu kwa sababu kuna mambo mengi yanayoendelea hapa ofisini na watu wanakuja tu, hatujui hata wanapotokea ni wapi, na sio wafanyakazi. Yaani Luigi ana tabia, anaweza kuleta wanawake tu tofauti tofauti. Hapa ni kweli tunafanya kazi, lakini kazi hii ni mpaka pale Luigi akupitie. Sasa ningependa kufahamu wewe ni nani wa Luigi? Unayeniona hapa mbele yako ni mke wa Luigi. Luigi ana mke? Mke kutoka wapi? Luigi ana mke gani? Huyo Luigi si alikuwa wewe katika familia yangu mimi eh? Tena muoe mtoto bomba, mtoto mzuri, yaani mtoto kaumbika. Mtoto yule kwanza ni 0 kilometa, yaani wewe unaonekana kabisa kilometa zimekimbia zimesonga mpaka zikachoka. Sio kwamba nakutusi, lakini unaonekana tu. Sasa kwa taarifa yako, kama ulijipigiza kwa Luigi, Luigi ni pangusa pangusa. Yaani ina maana kwamba huyo Luigi alikuwa anaoa katika familia yako? Yule msichana aliyemwacha Luigi katika ndoa, jamani, kumbe ni ndugu yako. Sasa imekuwaje? Mbona alipokea usaliti mzito? Imekuwaje tena ameweza kukuajiri wewe jamani? Si sisi tulioko hapo ofisini tunatosha, kwanza kazi zenyewe hata hazipo. Imekuwaje anaendelea kuongeza watu? Kwani wewe amekuahidi kitu gani? Kwa sababu zote tunajua Luigi ni mtu wa ahadi. Kumbe unajua alitaka kuoa. Sasa ule aliyemwacha pale, mimi ni mtoto wa babangu mdogo. Upo hapo nyonyo. Na kama unampenda sana Luigi, mfungie kwenye chupa, kwa sababu hakuna mtu ambaye anataka kibabu kikongwe kihuni kama kile kibabu. Eh? Naitwa Kadada. Sijaja hapa kumfuata Luigi. Luigi haniwezi mimi. Mimi ni wa gharama. Mimi nimekuja tu kufanya kazi. Yaani Mansuni umeshamjaza Sia upepo. Manake alivyopita hapa na sketi linakimbia. Yaani ni fuku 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 fuku. Linajaa tu upepo. Umemwambia kitu gani Sia? Kwa sababu angekuja kuvunja meno. Na unajua kabisa yule ameshazeeka. Namna ya kuungika sio kazi rahisi. Alafu wewe unakuja kumtia tu kisukari na presha. Utakuja kumuua mtu mzima yule. Sasa hivi anabidi atembee na soksi masweta. Amezaliwa wakati wa nzige. Sasa hizi ndo anajidai anataka kufia kwa Luigi. Nakwambia lazima apate kichaa mwaka huu. Kumbe yule msichana ambaye amekuja hapa, ambaye yule ndugu yake alitaka kuolewa na Luigi. Kumbe na yeye ameletwa bwana na Luigi kwa lengo la kwamba awe mke mwenza wa Sia, aje amtetemeshe. Nakwambia safari hii Sia atapauka. Yaani hicho kitu anachokitafuta atakipata. Yaani mimi namshukuru Mungu jamani, Luigi hajawahi hata kunitongoza kuniangalia kwa matamanio. Sasa hii mbona ni ya moto sana? Ina maana mtu na ndugu yake wote walikuwa wanatembea na Luigi. Huyu Luigi ni nani? Luigi ni bosi ambaye ni kinyunyiza, yaani anaweka mbolea katika kila shamba na watu wanamkubalia. Hata mimi mwenyewe namshukuru Mungu, lakini kwa jinsi nilivyo na kichwa kubwa, Luigi akiniangalia tu hivi anapata tetemeko. Bora hata Mungu aliniumba na ile kichwa likubwa, kwa sababu wananiogopa, wananiona kama sio mzuri. Kichwa kubwa bwana? Ha? Wewe ni wa wapi? Wewe sio mzuri kweli. Yaani unaweza ukajifananisha na sisi? Ha? Yaani wewe kichwa chako kilikuwa ni kikubwa. Inaonekana katika uzazi ulimpa shida mama yako jamani. He, sikutarajia kusema maneno hayo, lakini wacha ukweli usemwe. Maanake iko kichwa kilivyokuwa kikubwa. He? Kama sijui kidebe cha wapi. Unajua wakati mwingine najiuliza, he, wazazi wanapitia mambo magumu jamani, mambo magumu. Angalia na wewe mwenye nyota ya bahati mbaya umekaa hapa unanipigia kelele za kichwa kubwa. Kwani mtoto anazaliwaga na kichwa kubwa? Mimi nilizaliwa na kichwa kidogo, wakati wa kupewa chakula ndo nikawa nakuwa huku na kule. Halafu we Mansur, nenda kafanye kazi. Hapa ni kupokea tu wageni. Kwanza kuna kamnyonyorio kameingia tena kwa Luigi. Hey, keupe utasema kana weupe wa karatasi, utasema akajala vizuri.
Yaani huyu baba Riziki jamani, ameleta tena karatasi ofisini eh? Rebeka, unajionea mambo. Natamani niweze kubadilishiwa kazi, nipewe kazi ya reception. Nitawachamba wanaokuja ha? Watakufa jamani, tutapoteza nguvu kazi ya taifa. We mwenyewe tulisha kupoteza, sasa unaogopa na wengine wakipotea kwa nini? Hebu toka bwana, mimi nifanye kazi zangu. Mwangalie kimdomo nyonyorio. Yaani hawa badala ya kufanya kazi wanafikiria tu mabwana, wanafikiri kila mtu amekuja hapa kwa ajili ya kumtaka Luigi. Huyo Luigi nani kwani? Kabeba nini dhahabu? Kabeba kitu gani? Mimi nimekuja hapa kuja kuwachunguza. Kufanya kazi hiyo hiyo. Hebu fanyeni kazi, mimi niwaone namna mnavyofanya kazi na system zenu ambazo hata hazieleweki. Kama mama kamechanganyikiwa mwenyewe maskini, wigi limetafuka kwa kukimbia, jasho linemtoka mwenyewe, eti anakuja kuniuliza maswala ya Luigi. Hanijui kadada vizuri, mimi mwenyewe nishachanganyikiwa nikakorogeka hapa. Asinilete mawenge mimi. Safari hii tunaweza tukawa tunamshutumu tu Brian bure, lakini sidhani kama Brian anahusika. Hebu niambie, Brian atakuwa na interest gani na yule mwanadada? Atakuwa anampeleka wapi? Sidhani kama anaweza kuwa ni mhusika mkuu. Lakini hapa nadhani yule mama mwanamke aliamua kukuchezea mchezo baada ya kugundua kwamba karatasi alizopewa hazikuwa karatasi original, na alitambua kwamba yule msichana ama yule kijana wa yule baba ndio wamiliki halali wa hiyo kampuni.
Hicho ndicho nilichokuwa nasema Gaston, na ndiyo maana nilikuambia uweze kufuatilia. Brian tulimtilia mashaka, lakini na yule mwanamke pia tulimtilia mashaka. Ninachotaka hapa sio wewe kuniletea information ambazo tayari nimeshakuwa nazo katika akili yangu. Ninachotaka ni wewe kuweza kunipatia majibu ya maswali yangu. Gaston, na kulipa pesa nyingi sana kwa wewe kuweza kunifanyia kazi na kunipatia kazi iliyokuwa njema. Kwa hiyo tafadhali, nataka habari iliyokamilika.
Bosi, mimi nina wazo, kwa nini tusimtikise yule mwanamke kidogo? Kwa sababu iwapo aliamua kukuchezea mchezo na kuweza kukugeuka wewe bosi wangu, anaweza kufanya mambo mengine gani? Lakini pia inaonekana kwamba huyu mwanamke kuna watu ambao anashirikiana nao ambao wanaweza kuwa miongoni mwetu. Bosi, katika akili yako hakuna mtu mwingine ambaye unaweza kumuhisi anaweza kutoa taarifa zetu ama kaziuza kwa maasimu wetu, kwa sababu tusio tunafanya kazi ya kwenda na kurudi.
Sidhani kama hilo swala inabidi niulizwe mimi. Tayari nimesha kukabidhi na kukuambia kila kitu nilichokuwa nacho. Sasa wewe ndio inabidi uchunguze ni nani huyo ambaye anatugeuka miongoni mwetu. Kama kuna mtu ambaye unamhisi, leta jina lake, tuanze investigation. Instead ya wewe kukaa na kuanza kuhisi. Tutahisi mpaka lini wakati tunaendelea kuteketea? Nani ambaye anajua leo au kesho kama hii kampuni itakuwepo, kama kuna wasaliti ndani yetu?
Mama, kwa kweli hupaswi kunikataza, lakini mimi nimepigiwa simu jamani. Luigi amenipigia simu, ameniomba msamaha na kuniambia kwamba anataka kuniona. Mama, najua kwamba haukubaliani na hichi ambacho ninachokifanya, lakini kumbuka hii ndio itakuwa njia nzuri pekee katika maisha yetu ya sisi kuweza kujikwamua na hii hali ngumu tuliyokuwa nayo mama. Nadhani hata wewe unataka kuishi kwenye maghorofa, unataka kula vizuri na pia kuvaa vizuri. Kwa hiyo inabidi tu tumkubali Luigi kwa njia yoyote ile. Hivi mimi nilizaa mtoto wa namna gani? Nilizaa kichaa ama nilizaa mtu anayejitambua? Ni mtu mzima mwenye akili timamu. Hivi wewe Skola, huyo babu amekupa kitu gani haswa? Ni kitu gani ambacho alikula ama alikuwekea ambacho hauna akili timamu? Unakuja kuniambia mama, eti mama, maisha yetu yanategemea unataka kukaa kwenye magorofa, unataka sijui kula vizuri, kuvaa. Nilikwambia kwamba mi nataka kulishwa na yule babu. Kuna mahali ambapo niliandika kwamba mimi nataka kulishwa na yule babu. We mtoto, mbona unapenda kunitia aibu namna hiyo? Mama, unalalamika kitu gani? Sio wewe umekuwa ukinilalamikia mimi nitafute kazi ili niweze kukutunza vizuri. Lakini mama, kuna wakati mwingine ulitaka kula kitu fulani ama kuvaa nguo fulani kama wamama wengine, lakini hujafanikiwa kuwa nayo. Sasa kama mimi nimepata nafasi ya kuwa na huyu mzee, kuna kitu gani kingine ambacho labda kinanikwamisha? Mama, sina mwanaume wa maana katika maisha yangu. Angalau huyo mzee ameonyesha upendo wa kunijali mimi. Kwa nini unielewi mamangu? Una bahati wewe umekuwa mtu mzima sasa, na nilishasema mimi sipigani na watu wazima. Skola wewe, sijui una mavi katika kichwa chako ama huko kichwani kwako umebeba kichwa ambacho hakina kitu, ni maji tu yamejaa huko. We mtoto unaenda wazimu.
Eh? Yaani badala ya kutafuta pesa zako unakaa hapo unaniambia eti mama, ngoja nifanye hivi, sijui mwanaume atafanya. Wewe unawanda wazimu. Ndio hao mwisho wanakuja wanakunyanyasa. Ndio unang'ang'ania mahali ambapo usipopendwa. Uone kama huyo mwanaume anakutumia tu wewe mtoto. Sasa mama, unaniambiaje maneno kama hayo? Ah, mi naenda bwana. Sijui mwanangu tumewezaje kufika hapa, lakini nadhani wale watoto kuna kitu ambacho wanachokijua, na ndio maana wameamua kupotea hivyo tu. Jasmine pamoja na kaka yake Davis. Huyo Davis sio kwamba alikuwa ni mgonjwa, kuna dawa ambazo nilimlipa nesi ambaye alioko kule ndani alikuwa anamchoma huyo Davis, ili mradi tu asiweze kuamka mpaka mambo yangu yaweze kumalizika. Lakini ni nani ambaye amemtorosha? Kwa sababu hata yule nesi mwenyewe hajui. Askari wenyewe walikuwepo, lakini hawakuona.
Kwa nini mami tusifanye kitu kimoja, tukawatafuta kwanza wako wapi? Nakwambia mama, mimi na uwezo wa kujidai rafiki yao na kuwachunguza tena mpaka tukapata password ya hiyo safe. Kwa sababu mama, hatuwezi kurudi katika nyakati ambazo tulizokuwepo. Zile zilikuwepo ni nyakati ngumu sana kwetu. Wakati mwingine tulikosa chakula, wakati mwingine tulijitahidi tuweze kupata hata mashuka kujifunika na tulikosa. Sasa hivi tuko sehemu nzuri, ilibaki ni kidogo tu tuweze kuchukua kila kitu.
Sharon, umeweza kufikiria kama mimi, kwa sababu kama wao ndio ambao wenye password ya baba yao, maana yake inabidi nijishushe, niombe msamaha mimi Prudi, ili waweze kuniona niko pamoja na wao, na baadaye ya mambo yote kukamilika, basi nitawafukuza na kila mtu akatafute maisha yake, kwa sababu wote wawili ni watu wazima, hakuna mtoto mdogo pale. Atakayeweza kwenda kuwa house girl anaweza, anaweza kwenda garage anaweza pia. Kwa hiyo wasitegemee kwamba kuna kitu chochote nitakachowagaia, lakini naweza kuwalaghai.
Mama, sasa tutawapata wapi? Hauna idea yoyote kwamba hawa wanaweza kuwa wapi? Kwa sababu tunawahitaji kwa haraka. Kama mambo yameanza kwenda vibaya na kwenda mrama, mama yangu, inabidi akili iweze kufanya kazi vizuri. Nilikuwa najua naishi baby life. Nilikuwa najua kwamba sasa hivi nitakuwa naishi vizuri, nakula vizuri, nina usafiri wangu, ninaishi maisha ya kiprincess, lakini sasa tunarudi tena kwenye shida.
Tatizo la wewe mwanangu, uko kama abunuwasi. Mara moja tunaweza kuzungumza vizuri, mara nyingine akili yako imeshabadilika na kuanza kuwaza vitu ambavyo havina maana. Unajua ni kwa kiasi gani mzazi wako naumiza kichwa hapa namna ya kuwapata wale, na sijui hata wako upande gani. Kiukweli mimi nitakapowapata, hapo hapo nitakapochukua nafasi ya kuomba msamaha na kulia, hata ikiwezekana kama nataka kuapa nitaapa, ili mradi tu waweze kuwa karibu na mimi.
Kiukweli nimeshachoka na mapenzi kama nalazimisha Meshaki na kupigia simu yangu hujibu hata kwa wakati. Unaweza kukaa hata siku 3 au 2 ndo ukaja ukanijibu. Eti uko bize. Ni ubize gani huo ambao unaongelea jamani? Unajua nilishakuwa na mwanaume ambaye ananifanya mimi kama vile anataka tu kunitumia na hana popote ambapo tunapoelekea. Ni bora uniambie ukweli. Ni kitu gani unachokitaka kwangu Meshaki? Kwa sababu unaonekana wewe sio mwanaume ambaye labda utakuja kunioa mimi. Labda na wewe ni mpita njia, unatuchezea tu kama wanavyochezeaga wanaume wengine.
Tatizo lako wewe ni kung'ang'ania na kutaka mambo kwa pupa. Ninapokuambia niko bize namaanisha kwamba niko bize. Siwezi kusema kwamba niko bize wakati siko bize. Josephine, kama unataka kuwa na mimi Meshaki, tafadhali nipeleke taratibu. Hayo mapenzi unayoyataka mimi kuongea na wewe wakati wote hayawezi kuwezekana. Ihali na wewe unahitaji kwamba unataka kula, unahitaji kuvaa na kubadilisha mawigi kama nilivyokubadilisha hilo ambalo ulilokuwa nalo. Hivyo unafikiri kwamba mimi sijui kwamba ulitoka kwa Luigi?
Unamfahamu Luigi Meshaki? Umemjuaje Luigi? Usitake kuniambia wewe ni rafiki yake Luigi. Yaani wewe na Luigi kama ni marafiki, hakuna mahali popote tutakapofika.
Mimi ni mwanasheria, nafahamiana na watu wengi sana hapa mjini, na pia nimefanya kazi nyingi sana za Luigi. Niliwahi kukuona kwa Luigi. Kwa hiyo huyo mwanaume ambaye alikuwa anakutumia ungesema tu kwamba ni Luigi, mwanaume mfukunyuku ambaye anapenda kutembea na wanawake ovyo ovyo. Uliwezaje kuingia kwa ule mwanaume? Ina maana ulikosa mtu ambaye aliyetulia ambaye anaweza kukutunza mpaka ukaingia kwa Luigi. Ni kitu gani ambacho Luigi alikudanganya nacho mpaka ukaweza kuingia katika mapenzi yake?
Meshaki, hatuko hapa kwa ajili ya kumwongelea Luigi, lakini kwa sababu umetaka kufahamu kuhusiana na Luigi, Mimi nilimpenda Luigi, hakuna kitu chochote ambacho alinidanganya nacho, lakini pia mapenzi yalifika mahali yakaisha. Mimi na Luigi mahusiano yaliisha, na ndio maana niliamua kuachilia mbali. Luigi sasa hivi ni ex, sijui kwa nini hata tunamzungumzia hapa. Mimi sasa hivi nakupenda Meshaki, na nataka uweze kuninyooshea maisha yangu, uniambie kwamba haya mahusiano tuko kwa sababu gani, sio tu tupo siku wewe unataka tuwepo.
Nawezaje kumwamini mtu ambaye yani kila kitu yeye ni kulazimisha tu? Nilikwambia kwamba mimi nahitaji kukufahamu zaidi, na nitakapokuwa tayari nimeshakamilisha kukufahamu zaidi, basi nitakwambia ni nini kinachoendelea. Hatuwezi kuanza mahusiano yetu na kuanza kuongea mwishoni wakati hata mwanzoni hatujajuana vizuri.
Kwa hiyo kumbe na wewe ni wale wale Meshaki. Nilijua nimekutana na mwanaume wa tofauti, kumbe nimeingia katika chungu kile kile cha kupikwa. Sasa kwa taarifa yako, sasa hivi nimeshakuwa mjanja, sitotaka mtu anitumie tena kama Luigi alivyonitumia.
Mkwe, unaweza kuamini na pete yote ambayo nilivalishwa na Brian, lakini ameniacha. Na unajua aliniacha kwa sababu gani? Nilimfumania na yule mwanamke ambaye ulitaka kumuoa, lakini sikupata nguvu ya kuweza kukuambia baba mkwe. Wale wana mahusiano, na hata tunavyoongea hivi usikute Brian amemfungia yule mwanamke sehemu, wanaendelea kujivinjari kama kawaida. Kwa kweli baba mkwe, iliniuma sana niliposikia yule mwanamke alikuacha kwenye mataa.
Kwa nini hukuniambia hizi taarifa mapema nikapata kuzijua? Ni kweli najua wewe ni mchumba wa Brian, ndivyo nilivyokuwa najua, lakini sikujua kama Brian tayari alishakuacha kitambo, na ulipaswa uweze kuniambia mimi chochote unachokiona ni cha tofauti. Lakini nashangaa sana mimi kuja kuniambia hizi habari sasa hivi. Haya, unaweza kuniambia ni wapi ambapo walipo? Labda tunaweza kuwapata Brian pamoja na ule msichana.
Baba mkwe aliniambia kwamba angeweza kuniua, na anapopatikana kwa kweli mimi sijui zaidi ya ofisini kwake, lakini ninachoweza kukisema ni kwamba Brian ana yule mwanamke, nina ushahidi 100%. Kwa namna walivyokuwepo na ukaribu, ilikuwa ni ngumu wewe kuweza kumuoa yule mwanamke. Niliwakuta wanatoma sana, na pia walikumbatiana mbele ya macho yangu, na Brian alinitukana matusi mazito.
Sasa ninachokitaka ni wewe uwe na ukaribu na mimi. Najua ukaribu wangu mimi na wewe utamleta Brian nyumbani, kwa sababu hapendi kuona watu ambao yeye amekuwa nao karibu wako karibu na mimi. Sasa this is the time I should pay Brian back, na atakapokuja nyumbani ndipo tutazungumza hayo mazungumzo kiume. As kwako wewe, mimi sijui ni kitu gani kitakachoendelea kati yenu, lakini mimi kwa sasa mchezo anaocheza Brian nataka niucheze na mimi.
Sijakuelewa baba mkwe, ina maana unamaanisha kwamba unataka kunirudishia Brian wangu katika mikono yangu?
Ndiyo maana Brian aliondoka, kwa sababu hata sikio la kusikiliza hauna. Kuna mahali nimekuambia nataka kukurudishia Brian wako. Wewe nawezaje kumfunga mwanaume ambaye amekukataa nikamrudisha katika mikono yako? Haiwezekani.
Umekuja kuokota taarifa nyingine, manake wewe unachokipenda ni kuokota taarifa. Mansun, ulipatiwa kazi na sijaona sehemu yoyote umefanya hiyo kazi. Nasikia tokea huyu mgeni aje, wewe ni kuwama kutoka kitengo hiki kwenda kitengo kile, umbea tu ndio ambao umebeba. Sasa kama unafikiri kwamba mimi nitamwacha huyo Luigi, nenda kawatangazie na wenzako. Naitwa Siachiki, na hivi hajaoa mwanamke yoyote, ndo sibanduki kabisa. Jamani, kuna watu wananitafuta. Sasa mimi nilikuwa nazunguka wapi? Umefungua kompyuta yangu na kuona kazi niliyoifanya. Mimi sizungukagi tu muda wa kazi. Jamani, huu ni muda wangu wa break, lazima niutumie ipasavyo. Na hapa nilikuwa najionea, jamani, kuna mtoto mweupe kama karatasi limeelekea kwa Luigi, na namna alivyokuwa anabinua na kutikisa kile kitako, inaonekana kabisa kwamba ni kitako mpapaso ameenda kumuona Luigi. Inaonekana na wewe unamtaka huyo Luigi kwa sababu unavyomfuatilia. Hata mimi mke wake simfuatilii kama unavyomfuatilia wewe, na hakuna kitu chochote ambacho umewahi kukipata jamani. Uko hivyo kuanzia Januari mpaka Disemba, sijawahi kukuona hata na mwanaume wa kusingiziwa. Bora hata sisi Tumekuwa na huyo Luigi. Wewe hebu niambie, hata huyo wa kwako mbaya yuko wapi? Eh? Kila anayeingia kwa Luigi unataka kumjua, unataka kuniletea taarifa. Nimechoka. Kuletea taarifa gani? Si wewe mwenyewe umeamua kuzipokea eh? Mimi nimesema yale niliyoyaona. Macho, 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 macho hayana pazia. Unaruhusiwa kutazama kitu chochote unachotaka kukiona. Mtu anayekasirika ni yeye jamani, lakini macho ndio yaliyoona. Mimi sijasema kwamba eti nimemshika mguu ama nimemshika kichwa Luigi. Macho ndo yameona. Huyo Luigi mwenyewe amebonyea kama stafeli lililoharibika.
Kwa hiyo Rebeka, unataka kusema hako kadada kaliko kuja hako nako kamekuja kumfata Luigi? Sasa wewe, huyo Luigi huku atakuwa anafanya kazi ya uzinzi, na hata watu watakao kuwa wanatuangalia huko nje so watakuwa wanafikiri hata sisi ni wake za Luigi. Luigi bosi mwenye wake wengi na wasichana wa kutosha, akijaza hata mabasi 15 yanajaa, kwa sababu kila siku tunapokea kamgeni na ako kamgeni ni katofauti.
Sasa na hujamuona vizuri, si mimi nimempokea. Huyo dada namna alivyokuwa anajibu, hata mimi Rebeka siwezi kuwa na majibu ya hivyo. Nimeenda ofisini kwa watu, ningetembea kwa nidhamu, kwa sababu huyo Luigi mwenyewe anayoenda kwa madaa, akiwa anatembea kwa madaa, watatoka hapo, yani huko ndo kwenda kununua UTI magono. Yani Luigi kila mtu anamgaia, kila mtu sio mchoyo, yani kabosi sio kachoyo. Ndo nilikuwa namwambia Mansuni kama anataka gari tunaweza tukamparamia Luigi.
Ina maana na wewe badala ya kumwogopa Luigi na wewe unataka eti upate gari. Casablanca na wewe ndio Casablanca ana kagari kazuri, lakini nyinyi mnajua Casablanca ametoa wapi kale kagari? Mnafikiri ametoa kwa Luigi? He, shauri yenu, mnakwenda na nyinyi kujibebea magonjwa. Sasa wewe miaka yote umekaa hapa tokea amekuajiri, lakini hajawahi hata kukuona. Ndio atakuona sasa hivi? Hakupendi, ndio maana hajakuona.
Mi sijasema kwamba eti naenda kujigongesha kwa Luigi. Mimi nimesema kama Luigi anatoa magari na majumba. Sasa wanamng'ang'ania wa nini? Lakini kama mpauko wa sia, mimi sitaki. Mi nataka nipate majumba, magari, angalau niweze kutoka na kitu cha maana. Ukimwangalia ule dada mwenyewe, huyo mweupe, anaonekana kabisa amekuja kwa kutembea, hata kagari kadogo hana. Sasa anakujaga hapa, anakuja kufanya nini?
Jichanganye, nakwambia tena, jichanganye, utakuja kunililia hapa. Wao unasema si analia, lakini na wewe na hicho kichwa chako kilivyokuwa kikubwa kina machozi ya kutosha.
Hii barua ni ya kuniita mahakamani. Nimefanya nini? Wewe ni nani? Na nani ambaye amenishtaki?
Naitwa Nasoro Othman. Hiyo barua unaweza kuisoma vizuri na ukapata majibu ya nani amekuita na ni wakati gani, na natumai utafika mahakamani bila kuchelewa, kwa sababu ni muhimu sana. Ama nikupe brief tu kidogo. Umeuza kampuni ambayo umeiuza visivyokuwa halali. Hicho ni kitu kimoja ambacho unashtakiwa nacho. Kwa hiyo na vingine vipo humo ndani.
Kwa hiyo Luigi ameamua kulifikisha hili swala mahakamani, lakini nyaraka ambazo zilienda hazikuwa ni nyaraka halali. Anawezaje kwenda kunipeleka mahakamani? Hebu nikuulize kitu, naweza kupata wapi mwanasheria ambaye anaweza kunitetea? Kwa sababu kwa sasa sina mwanasheria, na mwanasheria ambaye nilikuwa naye naye amegeuka. Kwa hiyo tafadhali kijana, wewe utakuwa unafahamu mwanasheria mzuri, na wewe unafanya kazi pale mahakamani.
Ni kweli mimi nafanya kazi mahakamani, lakini sina uwezo wa kuweza kukutafutia mwanasheria. Nadhani mama, swala hili limekuchanganya, lakini kama ni mwanasheria inabidi umtafute mwenyewe na uweze kuzungumza naye. Kazi yangu mimi hapa ni kuja kukufikishia taarifa kwamba unahitajika ufike mahakamani kwa wakati, na tafadhali usichelewe. Soma barua vizuri, na kama utakuwa una kitu chochote ambacho unataka kuja kuuliza, karibu mahakamani.
Sidhani kama kuna umuhimu wa wewe kumpeleka huyu kijana nje ya nchi. Tunaweza kumtibu hapa na akapona kabisa. Unaona, kwa mfano hizo drip ambazo nimemwekea, Ikiwa tukimwekea za kutosha, basi tutaweza kusafisha vizuri mwili wake na anaweza kurejea kama kawaida. Hiyo dawa ambayo walikuwa wanamchoma ilikuwa ni dawa ambayo ni strong sana na hakutakiwa kupewa kwa muda mrefu.
Unajua Dr. Grace ni nini? Mimi ninachotaka ni huyu kijana aweze kupona. Hata hivyo bado hatujapokea stakabali ambazo zitakazowawezesha wao kusafiri. Nilikuwa nafikiria tu iwapo mambo yangeweza kushindikana, na mwanzoni sikujua kama kuna sindano ambazo walikuwa wanamchoma mpaka pale jana nilipompeleka maabara na wakathibitisha kwamba damu yake ilikuwa ina hizo dawa ambazo zilikuwa ni hatari sana kwa afya yake.
Basi usijali, suala hili ni dogo sana Brian. Hakikisha kwanza unatafuta hizo dawa ambazo mimi nimekuambia, na hakikisha anapata dripu 3 kwa siku ili kuweza kusafisha dawa yote. Mimi nitakusaidia, lakini pia inabidi uwe makini, kwa sababu swala hili likija kubumburuka na nikaja nikaonekana mimi nilikuwa nakusaidia, naweza nikanyang'anywa hata leseni yangu, kwa sababu ni kinyume kuweza kumtibu mgonjwa ambaye hayupo hospitalini ama kwenye kituo salama kinachofahamika.
Grace, kuhusu hilo wala hata usijali. Mimi kila kitu nitakifanyia kazi na hakuna mtu yoyote ambaye atakayejua. Nashukuru sana classmate kwa kuweza kunisaidia, kwa sababu bila wewe mimi ningewezaje kulifanya hili? Na usijali, hakuna mtu yoyote ambaye atajua kwamba wewe ndiye ambaye umemtibu. Nashukuru sana aisee, umetusaidia sana, kwa sababu hata mimi naanza kuona pia matokeo chanya kutoka kwa huyu kijana.
Sawa basi, mimi nikuache niweze kuwahi katika kituo changu cha kazi. Luigi! Jamani Luigi! Nisubiri jamani Luigi! Luigi!
Una matatizo gani wewe msichana? Kwa nini unaniita jina langu kama mtu aliyekatwa kichwa?
Lakini Luigi, ulinipigia simu na kuniomba msamaha na kuniambia kwamba nije. Umetamani kuwa na mimi siku ya leo. Nini tena, mbona unaondoka? Ukunipatia taarifa yoyote kama unaondoka?
Umechelewa Skola. Nimeshapata kazi nyingine, na kama unavyoniona kuna mtu niko naye kwenye gari. Kuna kazi ambayo tunaenda kuifanya, kwa hiyo sitokuwepo na muda wa kuweza kukaa na wewe. Pole sana, lakini pale reception ofisini kwangu nimekuachia nauli, unaweza kuichukua ile na kurudi nyumbani, na wala usifikirie kuhusiana na mimi. Nitakupigia simu pindi nitakapokuhitaji.
Lakini nimeshafika hapa mpenzi, na nimekuja kwa ajili yako. Sasa si tunaweza kwenda wote, alafu baadaye ukaniacha nyumbani kwako ukamaliza shughuli zako na kisha ukaja nyumbani tukaendelea na kile ambacho tulikuwa tumekipanga.
Baba mkwe, hebu achana na huyo mwanamke, tunaweza kwenda zetu. Huyo mwanamke utakuja kumtafuta baadaye. Si mnakumbuka kazi ambayo tunatakiwa tuifanye jamani?
Tafadhali, sina muda wa kupoteza Skola. Kwa wakati mwingine nitakutafuta.
Yaani kabisa ameamua kunifanyia kitu cha namna hii. Mimi nimekuja nikiwa nakimbia na muwai huyu mwanaume, lakini bado anaendelea kunidharau. Nitamwambia nini mama yangu? Ni nini sasa hii? Ni aibu gani hii? Huyu msichana usikute na yeye yuko kwenye kundi moja na Luigi, eti baba mkwe, kumbe wenyewe wanazima taa.